Mtazamaji, karibu sana. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, na kuripotia moja ya taarifa kutoka katika shule ya sekondari ya Mwandeti iliyopo katika halmashauri ya Arusha DC wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Haya ni mahafali ya sita ya kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Mwandeti. Shule hii ambayo imekuwa ikifanya vizuri mara kwa mara kitaifa na kimkoa pia. Leo wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha sita wamefanya sherehe zao, lakini mgeni rasmi ni afisa elimu katika mkoa wa Arusha ambaye alipata fursa ya kuzungumza na watu waliojitokeza wakiwemo wanafunzi pamoja na wazazi kuhusiana na namna ya kuheshimu maadili ya kijamii ikiwemo kuepuka swala zima la mapenzi ya jinsia moja. Lakini vile vile mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mwandeti, Mwalimu Masawe, ameeleza namna ambavyo anapata changamoto mbalimbali zikiwemo za maji, hasa kuagiza maji kutoka Arusha mjini mpaka shuleni hapo, ambapo kwa siku wanatumia takriban shilingi 250,000, ambapo kwa mwaka ni karibia shilingi milioni 10, jambo ambalo pia linapunguza kasi ya wanafunzi kufanya vizuri katika shule hiyo. Na ameiomba serikali kupitia mgeni huyo rasmi kuhakikisha kwamba swala hilo la maji linafanyiwa kazi kupitia mradi wa Losikito, ambapo shule hii imekuwa ikifanya vizuri ikiwa chini ya mwalimu mkuu Bwana Masawe. Lakini hapa mwalimu mkuu anaeleza changamoto zilizopo katika shule hiyo.
Kwa sasa shule inakabiliwa na tatizo kubwa la maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, maji ni kidogo sana na wakati mwingine hayapatikani kabisa. Hivyo huilazimu shule kuagiza maji kutoka jiji la Arusha kwa gharama kubwa, ambapo kutokana na matumizi ya shule yetu maji hayo hayatoshi hata kwa siku moja. Hii inazidisha gharama za kuendesha shule na kuonekana ni kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba mradi wa maji wa Losikito uimarishwe ili shule ipate tawi la maji. Aidha, tuna upungufu mkubwa wa nyumba za watumishi, kwani nyumba zilizopo ni kwa ajili ya watumishi 9 tu. Hali hii inasababisha wafanyakazi wengi kukosa sehemu ya kuishi, na katika mazingira haya hatuna nyumba za kupangisha kabisa. Hivyo wengi wanalazimika kuishi Ngaramtoni na maeneo ya jiji la Arusha, na hali huwa tete zaidi kipindi cha mvua.
Changamoto tunazokumbana nazo hapa shuleni ni pamoja na kwanza, uhaba mkubwa wa maji, hivyo kusababisha wanafunzi kutumia muda mwingi kutafuta maji na shule kuagiza maji mjini kwa gharama kubwa. Uhaba wa vitabu unasababisha wanafunzi wa vidato vyote kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita kushindwa kufaulu vizuri, hasa kwa masomo ya historia, jiografia, Kiingereza, uraia na fizikia. Sambamba na hilo, upo uhaba wa walimu wa masomo tajwa. Tunakuomba kama kuna uwezekano wa kuajiri walimu wa masomo yote, hasa walimu wetu wanaojitolea hapa shuleni na kukuza taaluma ya shule, wilaya na hata mkoa. Kwa ujumla, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, maktaba ndogo ambayo haitoshelezi idadi ya wanafunzi waliopo kusababisha wanafunzi baadhi kushindwa kutumia kabisa maktaba. Uhaba wa fedha za kuendesha shirika letu la BFA, yani Builders of Future Africa, ili kusaidia wanafunzi wenzetu wasiojiweza waweze kupata mahitaji yao ya msingi ya kielimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wahitimu wa kidato cha sita tunapendekeza kuboreshwa kwa mambo yafuatayo. Kwanza, upatikanaji wa maji hapa shuleni ili kusaidia wanafunzi kutopoteza muda wao kutafuta maji bali wasome kwa bidii. Pili, kuongezwa kwa maktaba na vitabu ili kuongeza urahisi wa kusoma na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Dunia yetu hii, lakini taifa letu hili, siku za karibuni limekuwa na mijadala ambayo hatukutegemea. Mijadala ambayo hatukutegemea. Mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, mambo ya usagaji. Tunasikia ati yapo katika Baadhi ya jamii zetu. Tutambue si nia wala ndoto ya serikali, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dhambi, tena dhambi ya mauti. Kwa hiyo naomba tuasane sisi sote tuliopo hapa, kila mmoja atunze maadili ya jamii yake. Kama wewe ni Mmasai, tunza maadili ya Kimasai. Kama wewe ni Mmeru, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, tunza maadili ya jamii zetu. Inasikitisha kwamba katika jamii zetu hizi kuna baadhi ya watu wameanza kujipambanua kwamba mimi shoga, mimi mlawiti mkuu, na wengine wanasema nimeshatengeneza walawiti kadhaa. Dhambi haifai. Na target ni za vijana wetu wa umri huu. Mpaka tunajiuliza haya mambo yametokana na nini? Ndugu zangu, turudie Edeni, tule vyakula vyetu vya asili. Na vijana mliopo hapa, acheni kula chochote kile, vingine huenda vinaenda kuharibu homoni zetu. Tuchukue tahadhari. Na sisi mkoa wa Arusha tunasema serikali imetupa dhamana walimu kujenga maadili ya taifa. Walimu wameelekezwa, wakuu wa shule wamepewa miongozo ya kwamba mambo ya usagaji, mambo ya ulawiti, mambo ya bisexualism marufuku katika jamii zetu hizi. Na mtu yoyote anayejihusisha, mimi ningesema atafute mara kwingine kwa kwenda kufanya mambo haya, sio katika maeneo yetu, wala sio kwa kutaka kujaribishia katika vijana wetu. Na nyie wote mliopo hapa mchukie. Tusipokuwa makini, haya mambo yanazunguka. Unaweza ukakuta mbele ya safari unakutana na mkuu wa shule wa Mwandeti shoga. Hivi itakuwaje? Baba kama huyu unaambia shoga yule, shindwa kabisa. Unakutana na mwenyekiti wa bodi shoga, baba kama huyu. Na katika kushindwa huku tusiishie tu kusema shindwa kwa damu ya Yesu. Chukueni hatua, tuchukue hatua. Tunasikia, mimi nilikuwa naangalia clip moja, wanasema kuna baadhi ya mashirika yako hata ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa kweli kama yapo, mimi nataka niwathibitishie uongozi wa mkoa chini ya shupavu mkuu wetu wa mkoa John Mongella, tuko thabiti kweli. Vitendo hivi havitavumilika. Tutatumia njia nzuri, tutatumia njia sahihi za kuweza kutokomeza hizi hisia hizi zinazokuja. Kwa vijana, nimeona vijana wangu wazuri, nilikutana na nyie, mlikuwa na kongamano lenu kule wa kutoka shule nzuri yetu ya Ilboru. Chukueni tahadhari pale shuleni kwenu, shule yenu ni ya bweni, chukueni tahadhari. Mkiona kuna mtu yoyote ana viashiria vya ushoga, na ni rahisi tu kuwatambua. Kama ni mwanaume unakuta analegeza mkono na sauti ikizungumza kidogo, na wewe. Mtu akizungumza kidogo, wewe, huyo shoga. Muwaripoti watu wa namna hiyo, muwaripoti. Nchi yetu hii itaendelea kudumishwa, itaendelea kuwa imara, haitakuwa na matendo maovu. Nchi imebarikiwa, Tanzania hii imebarikiwa nasema.
Kwa wale wote ambao wanadhania kwamba wataleta mambo ya laana yakaharibu kwenye jamii zetu, basi nadhani hayana nafasi. Kwao ni waombe wazazi, tusikwepe jukumu la kuwalea watoto. Tusiache jukumu la kuwalea watoto. Wazazi wowote wa wanafunzi wa mkoa wa Arusha, nataka kusema msikwepe jukumu la kushirikiana na walimu. Baadhi ya wazazi wakishampeleka mtoto shule ndio kwisha kabisa, wanabaki kusema kwamba watajua walimu wao wenyewe huko, watajua walimu wao wenyewe huko. Wazazi tushirikiane na walimu katika malezi ya watoto haya. Tulikuwa naongea na mkuu hapa kwamba kwa kweli kuwalea na kuwaweka sawa sawia watoto hao hapa. Nilikuwa naona jinsi wale wa fashion show, akasema kweli hao ni wanafunzi? Akasema yani mkuu, ni wanafunzi hao wa hapa hapa. Yeah. Kwa tushirikiane. Mnavoitwa kwamba kuna jambo la kuzungumza juu ya mtoto wenu, mtoto wako, basi shirikiana na walimu popote pale walipo, ili tuweze kuwa na kizazi bora, kizazi imara ambacho kitaendelea kulitumikia taifa letu hili.
Naitwa Whitney William, ni mwanafunzi wa kidato cha sita na muhitimu wa siku ya leo. Kwanza kabisa, kwa mitihani inayokuja tumejiandaa vizuri sisi kama kidato cha sita, kwa sababu kushirikiana na walimu wetu tumeweza kuwa na njia mbalimbali ambazo zimeweza kutusaidia. Kwa hiyo tunajiamini kabisa kwamba tunaweza kukutana na mtihani uliopo mbele yetu ambao ni mtihani wa taifa. Tunaenda kukabiliana na changamoto za mtaani kwa kupitia mafunzo tuliyoyapata shuleni kwa miaka yote miwili. Tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kwa changamoto nyingi ambazo kwa mfano kama za wanawake kukosa sauti. Kwa kusoma shule ya wasichana tumeweza kupata nguvu na kujiamini, na kwa kupitia nguvu tunazopata kwa viongozi wetu wa kike tumeweza kujiamini. Kwa hiyo changamoto zote za mtaani tunazoenda kukumbana nazo tumejipanga vyema kwenda kukutana nazo, ikiwemo pia swala la ushoga na usagaji ambalo ni kinyume na maadili. Kwa hiyo tumeweza kujiandaa, tunajiandaa vyema kukutana na changamoto tunazokutana nazo.